Praise the Lord, saints. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu. Hallelujah. Thank you for stopping by at Jesus Reigns Restoration Ministry. This week's message says, what fruit do you bear? What fruit do you bear? This message is great for your own personal Bible study, for your family Bible study, for your group Bible study. Please grab your Bible and let us walk through together as Elder Sims will lead you on how you can make sure you are bearing fruit, what Jesus said about us believers bearing fruit, and what will happen to someone who ignores this aspect of making sure that they are bearing good fruit for the Lord. Karibu mpendwa. Haleluya. Ujumbe wa wiki hii unasema ni matunda gani unabeba? Ni matunda gani unabeba? Karibu kwa ajili ya kwa somo hili, jinsi ambavyo Elder Sims atakuelekeza kwa nini tunatakiwa tuzae matunda, matatizo gani na athari gani, adhabu gani natusubiri tukizembea katika hili eneo la kuzaa matunda. Yaani mtu unaokoka alafu hauna matunda yoyote. Na pia anatuelezea jinsi ya kuzaa matunda mema kwa ajili ya Bwana. Somo hili ni zuri kwa ajili ya Bible study yako mwenyewe, kujisomea Biblia. Kumbuka kuna hukumu kwa wale ambao hawasomi Biblia, tena Biblia kwa kina, kwa kumaanisha. Na pia ni nzuri kwa Bible study na familia yako, ni nzuri kwa ajili ya Bible study na watu wa kanisani kwako. Tunaweza tukakupa audio kukusaidia ili uweze ukafuatilia. Na kama unahitaji ratiba yako ya kujisomea Biblia, karibu kwenye link hapo chini, tutakusaidia, tutakupatia. Kama unahitaji mashauri, tumia link hapo chini. Kwenye hiyo group ni group ya wahudumu peke yake. Wewe ingia, sema wewe jina lako ni nani na unahitaji mashauri, usiseme shida yako hapo, tutakuja inbox. Hallelujah. If you need the audio for this teaching, we can provide it for you so you can use it for your personal Bible study or listen or family Bible study. And if you need any counseling, if you need your personal schedule to study the Bible, use the link below and we will connect you to one of our counselors. May the Lord bless you and keep you as we continue to pray for you, as we all prepare to qualify to enter heaven. In Jesus' name, God bless you. Bye-bye.